Karibu mwanangu Godlive.
Asante mama. Jesus kanisa. Karibuni tena, ni Jumapili nyingine, tumsikilize Mungu wa hema la makimbilio namna anavyowatendea watu wake. Karibu sana, tutajie jina lako na sehemu unayotoka.
Jesus. Jesus mama.
Is my everything mwanangu.
Amina. Jesus baba.
Nyanyua maiki Godlive. Nyanyua maiki mtu asichoke.
Amina.
Amen.
Kwa jina naitwa Esther, natokea kwa Morombo.
Amina Bwana.
Mengi sana, lakini leo na shuhuda tatu, zingine nilishashuhudia kipindi kingine, lakini leo na shuhuda ya muda mrefu sana.
Amen.
Nimekuja hapa nikiwa na mambo mengi kama nilivyosema ya watoto na mimi mwenyewe binafsi. Lakini kuna kitu nilikutana nacho kama miaka kama 10 na kidogo sasa hivi, kama 15. 2018 kama mwezi wa 10 hivi. Nilianza kuumwa mgongo, kitu kinachoumwa kwa mgongoni kinawaka moto. Kipindi hicho nilikuwa hata sijaokoka. Lakini nilipita pita nikaambiwa na nimetupiwa jini. Nikanacho hicho kitu kwa muda mrefu, nikaja nikaokoka, nikaombewa sana, lakini kila mtumishi anayeniona ananiambia nina kitu nimebeba tumboni. Anaomba anavyoomba, lakini mimi sioni kama kinaisha kwa sababu naonaga madhara yake. Hicho kitu mtu yote atakayekutana naye siku yote tu atakwambia mimi ni mjamzito. Na mimi najua sina mimba.
Kweli. Kweli.
Atakwambia wewe ni mjamzito. Yaani iwe ni mbaba, iwe ni mama, yani ikawa ni kitu kinanisumbua. Mbona wanaonaje? Mbona naona niko sawa?
Tumbo lilikuwa kubwa.
Yaani mimi naona jiona niko sawa, wewe wanasema ni mjamzito. Hivyo wananikadiria umejifungua, mtoto anaendeleaje hivyo, yani mtu ana, yani ndio maneno naambiwa kila sehemu ninayoenda.
Hebu sema yuko Mungu mahali hapa.
Yuko Mungu mahali hapa.
Yuko Mungu mahali hapa.
Yuko Mungu mahali hapa.
Unaweza ukazunguka sana, lakini Mungu wa madhabahu hii yuko hai. Nilikiona hata mimi. Nilikiona, maana kila nikimsimamisha kumwombea lazima nimshike tumbo. Hata akikaa hivi tumbo lilikuwa kubwa kama mjamzito kabisa kabisa. Hebu geukia tumbo lako ni wewe mwanangu. Si unaona? Hebu mshangilie Yesu vizuri. Ni msichana kabisa. Lakini alikuwa akikaa hivi kama nilivyokaa hivi, tumbo unaona hilo. Mpaka mara ya kwanza wakati nimemuona alivyoingia hapa nikasema, ana mimba ya watoto mapacha au ana nini? Baada ya kumwangalia vizuri nikaona nilinyoka, sio kitu, nilinyoka. Walikuwa wameliweka tumboni na kazi yake ni kula. Ndio lile lilikuwa linakubadilishia kwenye system, alikuwa kwenye system ya kazi, jina lake linafutika tu.
Ndio.
Jina lake linafutika tu. Huyu ni mtendaji. Kwa hiyo kwenye system kila kitafutwa jina lake halionekani, halionekani. Ndio hilo lijoka lilikuwa limetupwa tumboni kwa ajili ya kula.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana kila nikimsimamisha lazima nilipige. Nilipige. Kasema nikimwafunulia nikamwambia ni lini, anaweza akaogopa akatetemeka bure, lakini toeka. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Amen.
Amen. Ushuhuda wangu wa pili ni unahusiana na stika. Na watoto wawili wanasoma huko Kilimanjaro.
Chukua stika, stika ziko wapi?
Watoto
Simamisha. Ukisema stika unasimamisha stika. Na anointing zikitoka water hivyo hivyo. Watu wengine wanaweza kusema ni sanamu, sijui ni kitu gani, lakini sikiliza nguvu ya stika.
Amina, stika hizi zina nguvu ya ajabu sana. Sijawahi kuona. Mimi mwenyewe ninayo nyumbani kwangu nimeweka na ninayo natembea nayo. Na wale watoto wangu wawili wanaosoma Kilimanjaro walipotoka hapa niliwanunulia. Kila mtu na stika yake. Mmoja tulishamvunjia madhabahu, mmoja bado. Huyo mmoja aliyevunjiwa madhabahu akawa anasema miguu inavimba, miguu yake inavimba. Tukasema labda ni nguvu ya adui. Tukakaa. Huyo mwingine akawa na kile kifua mama ulichomwombea mara ya kwanza. Aliombewa hapa, tulipokuja hapa akaendelea vizuri. Kwa sababu hatujavunja madhabahu, adui anamfuatilia bado kidogo kidogo. Sio kama tulivyokuwa tumekuja hapa, kwa sababu alikuwa anazimika kabisa.
Anazimia zimia.
Na hata yani sio kuzimia tu mama, anapoteza fahamu kabisa, unaweza akasema amekufa. Watu wanaokaa naye wanamuogopa. Kwa hiyo mama alipomwombea mara ya kwanza, kicho kitu kikawa kimeisha. Ikabaki sasa kifua kisichosikia dawa. Wakati wakitoka nyumbani huwa nawanunulia dawa kwa sababu najua bana kifua kitamtokea tu, hata kama ni kule ni Kilimanjaro ni joto. Anasoma wilaya ya Mwanga, hamna baridi kama huko kwetu. Lakini bado anaumwa kifua kisichosikia dawa. Dawa zile alizobeba zote alikunywa zikaisha. Akaenda hospitali akachukua dawa akanywa zikaisha, wakampa na ile mashine ile ya kumuongezea mtu kupumua. Wanamwambia kama ana asthma. Alipotuambia tukamwambia hiyo mashine itupe.
Kaendelea mimi nikaendelea kuomba, nikachukua ile stika nilionayo nyumbani, nikamwambia ile stika yeye aiweke kifuani mwake, lakini imani zake za kitoto si ndogo. Mimi nikachukua ile stika nikaivaa mimi, nikajiita mimi ndio Sophie. Nikawa naomba na ile stika. Ndani ya siku 3 yule mtoto mpaka leo hakuna kifua, hakuna tena chochote. Nikaiwekea hapa shingoni, nikawa naomba nayo ndani ya siku 3. Tangu hiyo siku nimeshikilia stika, siku ya 3 akanipigia simu anacheka. Nikamwambia vipi? Akasema mimi si jambo, siku hizi naendelea vizuri. Nikamwambia unaomba? Ati mama mimi naombaga tu. Nikamwambia kumbe wewe hajui. Nikaendelea mimi kuomba. Tangu hiyo siku nimeanza kuomba mwezi wa pili, nimemwombea hizo siku 3. Yaani tangu hiyo siku ya mwezi wa pili mpaka sasa hivi, hata jana nimeongea naye. Hakuna tena kifua, hakuna tena hizo chafya za mara, anapiga chafya mpaka damu zinatoka.
Hakuna cha kifua. Jesus.
Lakini ile hali imeisha kabisa kutumia hiyo stika.
Piga makofi. Shangilia Yesu vizuri.
Mtoto yule wa pili ambaye ndio huyo aliyetulivunja madhabahu, nguvu zake zinaona zimepungua kidogo. Akasema miguu inavimba. Miguu inavimba umefanyaje? Akasema hamna kitu. Miguu inavimba, anasema dada yake anasema anavimba sana mpaka anashindwa kwenda darasani. Akasema hii ni kazi ndogo. Wakati namuombea yule wa kifua na miguu na yenyewe naiwekea ile stika. Nikaweka ile stika, naomba, nakataa hizo roho, naomba, na yeye ndani hizo hizo siku 3. Miguu hamna mpaka leo hamna miguu kuvimba.
Mshangilie Yesu. Madhabahu ya kinabii inaenda kwa kanuni na utaratibu.
Yes.
Tena inaenda kwa majira na wakati.
Amen.
Sawa? Ilichukua muda sana Mungu kufanya kazi vitenda kazi. Unajua nabii anaweza kubadilisha chochote kikawa chochote. Ilichukua muda. Lakini baada ya hapo muda Mungu akaniambia hapana, kuna watoto wako mbali wanahitaji kufunguliwa. Lakini nyumba za watu zimejaa mapepo. Lakini hata huyo mtu amejaa mapepo. Sasa hawezi kufikia kiwango kile ambacho ulicho wewe ili kumfungua. Kwa hiyo fanya nini? Weka stika.
Amina. Kupitia tena hiyo stika upande wangu mimi. Jumapili kama 2 zilizopita nilikatwa na chupa kwenye mkono hapa. Nilikatwa sehemu kubwa, mimi mwenyewe nilikuwa naogopa. Lakini nikasema kwa sababu ninayo stika hata siendi hospitali. Nikatwa sehemu kubwa, yani hapo ungeweza kuonyesha shamba kushikona kushonwa kama nyuzi 6 hivi, sehemu kubwa kuanzia huku mpaka huku nilikatwa. Sasa hivi kumepona. Lakini ni stika. Mimi stika naitumia kwenye mambo yangu mengi. Nikasema hii ni roho ya adui. Nimetoka kanisani Jumapili afu nikadondoka nikakatwa na chupa. Chupa kabisa imenikata. Sehemu kubwa imeingia mpaka ikasikia kidole chote kimesimama hakifanyi tena kazi, damu zinatoka. Nikamwambia Mungu kama ni damu na ya adui nataka, hiyo damu ilitoka ndio mwisho. Leta hiyo stika. Nikamwambia mtu wangu mdogo alete stika, nikaiwekea ile stika. Nikamwambia kama adui anatafuta damu hiyo aliyokunywa inatosha. Kwanza sasa hivi damu itakata na hichi kidole kitajiunga. Damu ikaishia ikakatika pale pale kutoka tena. Nikakirudisha vizuri, nikakirudishia vizuri, nikawekea hiyo stika hapo naiombea usiku kucha, naomba na asubuhi. Nimeamka asubuhi kikawa kimejiunga nusu upande huku nusu na huku nusu, kabaki hapo katikati. Nikasema bado adui nitamshinda tu, hii stika itafanya kazi, sitaenda hospitali kesho yake. Nikakaa hivyo hivyo sijaenda hospitali. Natumia hiyo stika naiombea, natumia naenda nayo kazini, asubuhi naifunga hapa mkononi. Naombea hicho kidole kitajiunga chenyewe kupitia hiyo stika na kidole hichi kimepona. Sikuenda hata hospitali.
Piga makofi. Hebu sema imani kubwa. Sema imani kubwa. Hebu mshangilie Yesu kwa ajili ya imani kubwa. Sasa usije ukaiga wewe mwenye imani yako ndogo kama funza. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukatoka hapo kusema na mimi naiga kama mama nani, mama Esther kwamba na mimi Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo ni imani kubwa, hongera sana mwanangu. Kama ni damu na walikuwa wameitenga damu kunywa, kama wamekunywa wanywe ya mwisho.
Amen.
Sasa utaunga, maana hapata kuwa lambo hapa.
Amina.
Piga makofi mazito kwa Bwana Yesu.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, nimepona, sijaenda hospitali, sijatumia dawa yoyote. Lakini Mungu ni mwema. Ungekuwa ni wewe, naona ungekimbia hiyo usiku. Niko na mtoto mdogo, baba yupo, hakuna mtu mwingine. Nikasema hapa ni Mungu tu atakayetusaidia. Lakini Mungu ukimwamini anafanya.
Haleluya.
Amefanya kwangu na nyie kwenu na imani, Mungu atafanya. Na mahali hapa kuna Mungu. Kuna Mungu anayetenda kwa saa hiyo hiyo, ukimuomba hapo hapo unakuta umefanikiwa. Kwa hiyo usiombe kwa kumjaribu jaribu. Wewe sema tu Mungu utafanya. Alafu endelea na shughuli zako. Niko mwenyewe sina msichana, lakini niko naosha vyombo, nafua na mkono umepona.
Kwa hiyo imani inakusaidia mambo mengi. Namshukuru Mungu sana mahali hapa. Namshukuru sana mama na baba na watu wote na viongozi wa kanisa hili. Mungu wa mahali hapa ni mzuri sana. Yaani sitakaa niache kuabudu.